Waheshimiwa viongozi, jukwaa kuu, waombolezaji wenzangu, mengi yamesemwa vizuri sana kuhusu marehemu, na mimi kazi yangu kubwa hapa kuthibitisha kwamba yote ni sahihi kabisa. Nimemfahamu na kufanya kazi kwa karibu sana na marehemu kwa miaka 3 toka mwaka 2017 nilipoteuliwa kuongoza wizara hii, na baadhi ya majukumu ambayo aliyasimamia ya BASATA ni kukuza sanaa, lakini vile vile kulinda utamaduni wa taifa letu. Sasa hii ni changamoto kubwa sana kwa nchi zinazoendelea, kwani hatuna teknolojia, na kwa mifumo iliyopo sasa hivi ya TEHAMA na majukwaa mbalimbali ya kielektroniki, kwa hiyo tunajikuta sisi ni wapokeaji wakubwa wa taarifa kutoka nchi zilizoendelea pamoja na utamaduni wao. Sasa shida inakuja tu sisi hapa kwetu tuchague lipi katika kokoro hiyo tunayoipata. Sasa na hiyo kazi ambayo amekuwa akifanya marehemu ni kazi ngumu sana, kwa sababu wasanii wengi hapa nchini ni watoto wadogo, ni vijana ambao wamezaliwa baada ya uhuru, hawaelewi tulikotoka. Kwa hiyo akiamka asubuhi akikuta New York kuna jamaa baada ya kuvaa kiatu mguuni amevaa kichwani na hata kujaribia kesho hapa akiona kuna kitu. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana, na wasanii tukubaliane, BASATA haijawa popular kwenu, hamjaifurahia sana, lakini naomba niwahakikishie BASATA ni chombo muhimu sana katika Tanzania hii iliyoasisiwa na Baba wa Taifa katika kulinda utamaduni wa taifa hili. Utamaduni ndio msingi wa utambulisho wetu na msingi wa utaifa wetu. Kwa hiyo hii kazi amefanya vizuri na marehemu. Naomba nitumie nafasi hii kusema alitimiza wajibu wake vizuri, na Mungu aiweke roho yake pema peponi. Ndugu zangu, asanteni sana.